Kuna makampuni binafsi ambayo yanasaidia serikali kufanya hii kazi.
Ndio.
Ni vyema kuyatambua ama ukapatia nafasi ya ukubwa na namna gani toa michango ili kusudi hata Tanzania wakisikia na kama serikali inatambua yapo, ikawa kama okay, haya ni makampuni ambayo tunapaswa kufanya kazi.
Kwa mfano tuna pale Kigamboni tuna moja ile ya Property Internet, wanaita Property International.
Property International.
Wale walifanya kazi moja kubwa sana. Sababu wale wamechukua maeneo na sijapata taarifa za mgogoro. Sababu kuna wengine wanachukua maeneo afu kunakuwa na mgogoro.
Migogoro.
Lakini wale sijapata taarifa za mgogoro. Na ndio hawa wana viwanja 240 vya viwanda. Ni jambo ambalo sasa mimi limenipa uaweni kwa sababu moja ya kesi kubwa ninayohangaika nayo ni maeneo ya viwanda. Na ndio maana unaona sasa hivi watu wengi tuliomba waende pwani kwa sababu pwani angalau ni karibu. Ndio maana wengi waliotengeneza viwanda pwani ni wakazi wa Dar es Salaam. Hiyo ni kwa ajili ya kupisha migogoro kati ya wananchi wanaokaa kwenye makazi na viwanda vyokuja kutengenezwa. Lakini sasa tumekamilisha Kigamboni, kwa tuna eneo la viwanda 240 ambapo hata kama mtu akitaka viwanda nani eneo kwa ajili ya heka 500, 400, 1000 ana uwezo wa kupata. Na nimeshaandika barua kwa Wizara ya Nishati na Madini, ninaomba wanisaidie kuvuta bomba la gesi litakalotoka, kuna kiwanda kimoja kiko kule karibia kilomita 40 kuja kwenye hilo eneo, ili tukishapata gesi manake hawa wenye viwanda wanapata nafasi kubwa zaidi. Na juzi nilikuwa kule na waziri mkuu, tumepita pia kwenye zile barabara kuhakikisha nazo tunaangalia namna ya kuziboresha ili wananchi sasa wana sababu rahisi sana ya kwenda kwenye viwanda vyao na kurudi nyumbani kwa ajili ya makazi.